Mungu alimfanya mtumishi wake Musa,
Mhm.
Adamu akamlaza usingizi, akachomoa ubavu katika mwili wake, akamtengeneza mwanamke.
Akamleta Hawa. Mm. Okay.
Na Adamu akasema huyu ni nyama ndani ya nyama yangu, ni mfupa ndani ya mfupa wangu.
Mfupa katika mfupa wangu, ndio.
Sasa kuna watu wanakosea, ule mfupa ndio wako, ndio wako, ndiko ulikotokea kwa yule.
Mfupa ndio? Unajiuliza mwenyewe kwa hiyo.
Yani wewe unaingia kwenye ndoa, lazima ujue huyu ndiye mwenyewe.
Mhm. Mm.
Kuna wengine wanaingia mlango ambao sio, na matokeo yake ataishi kwa kupambana na hiyo ndoa lazima itatoka.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa, uharibifu wa ndoa, nani alaumiwe?
Mhm. Ndo tuanze sasa hapo.
Nani alaumiwe? Uharibifu wa ndoa, wanandoa ndio walaumiwe.
Kwa sababu gani mtumishi?
Kwa sababu kwanza tuanze na neno, ni kama mchungaji.
Mhm. Mm. Karibu.
Twende Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili, nao watakuwa mwili mmoja.
Mm.
Mwanamume ataachana na wazazi wake, ataambatana na mke wake, nao tena sio wawili tena, ni mtu mmoja, mwili mmoja.
Ndio. Ndio. Watakuwa mwili mmoja, ndio. Mm.
Sasa swali la kwanza au jambo la kwanza, wasipoambatana, kama waambatani, ndoa haiwezi kuwepo.
Mm. Mhm. Okay.
La pili, kama mwanamume hataacha habari za mama za baba, mimi baba yangu kasema, mimi mama yangu kasema, anaendelea kuambatana na wazazi.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Mhm.
Hatusemi waache, lakini neno linakuamuru uachane na baba na mama, uende kuungana na mke wako.
Mm. Kwa hiyo vile kwanza ule labda kama ni wanasema ni vitu gani hivyo vya kuviacha na namna gani sasa hiyo ya kuambatana. Maana mwingine anaweza kuambatana tu, mimi si tayari niko naye hapa. Akawa anajua.
Sasa ni hivi, kwa mfano wewe unataka kujenga nyumba, badala ya kumuuliza mke wako unaenda kwa baba, unaenda kwa mama.
Mhm. Ehe. Mm. Ndio, ndio. Okay, sasa.
Umenunua gari, anayekaa mbele ni mama yako
Mhm. Baadaye mke tena.
badala ya mke wako. Unapopata kitu kizuri, badala ya kukiongea na mke wako, wa kwanza ni baba na mama.
Mm.
Ina maana bado wewe hujaambatana na mke wako.
Okay. Hujaambatana naye. Sawa sawa.
Ni vyema mkaanza mke na mme, mkimaliza mnawapelekea habari wazazi na ni kuwajulisha.
Mhm. Wazazi, sawa. Hapa ndipo tunapokosea hapa kumbe.
Lakini hapo hapo, lakini wewe asubuhi, halo mama, shikamo, shikamo mama, baba, mnaendelea, lakini mke wako yuko hapa, hata salamu hujampa asubuhi.
Nakupenda sana mamangu. Mke yuko pembeni. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama, hii inapunguza kumbe.
Yaani mimi nataka nikwambie kosa kubwa ni pale mwanzo kabisa.
Mm. Mhm.
Unashindwa kuelewa kwamba wewe sasa una family, wewe sasa umeaisha wazazi ni secondary.
Mm. Mm. Okay.
Primary ni mke wako.
Lakini kumbuka mama, wakati tunasema primary mke wangu, useme na huyu mwingine naye primary mumewe.
Wote. Yes. Ngoja nikirudi upande wa pili naendelea.
Mara nashangaa unanipiga mimi.
No, nimekusomea neno la kwanza, nimekusomea linalohusu nani?
Ala, sawa. Mimi mwanaume.
Mwanamme.
Okay.
Sasa kitendo cha wewe kung'ang'ana, mimi nishamuona mtu kitenge kizuri cha kwanza kinapelekwa kwa mama.
Mm. Mm.
Kitu kizuri, hata sio Mungu mwenyewe amesema uwawache wale uambatane na mke wako, kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa na wazazi wao pia.
Uambatane na mkeo. Mm. Kwa zawadi nzuri ya kwanza kwanza mkeo.
Mke wako au mume, mke, zawadi ya kwanza ni ya mume wako lazima.
Mm. Mm. Ndio.
Na wanawake wengi ufikiri kwamba wao ni wakupewa tu.
Mm. Hapo ndo kuna shida hapo.
Yani yeye ni mkono
Wa kupokea.
wewe ukitaka ndoa iendelee, anapoleta na siku moja unaleta, baba, nimekutana na shati njiani, ili hapa, si utalipenda tena.
Mm. Ndio. Ili hapa.
Mwingine hata kama rangi sio yenyewe. Mimi kwa mfano nikiletewa kitenge hata kama ni cheusi, si unaniona hivyo mweusi, ndio namwambia baba, yani ulijuaje?
Ndio. Uje kupenda. Ndio. Umepatia.
Ulijuaje kitenge hiki? Tena mwenzangu nimemwona nacho, kumbe hata sijamuona mtu, lakini nataka kumwekea moyo kwamba mume analeta nguo zinatundika tu, Mimi ujaribu pale pale na kucheza kama pambio, Bwana asifiwe.
Safi. Mm. Uvae. Umesikia sasa Batuli?
Bwana. Aye, mwenyewe kesho ataleta nyingine. Lakini wewe analeta mbona nyeusi sana hii?
Okay. Mimi hata inifai.
Mi mbona kwani ukuiona ya njano? Aya, huyo mwanamume kesho aleti kitu chochote.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninajaribu kusema kuambatana ni mke wako, alafu tuenda kwa wazazi.
Kwa hiyo tuambatane kwanza, mwanaume mtu wako wa kwanza ni mkeo, alafu tunaenda kwa wazazi. Lakini tunafeli sisi wanaume, tunaanza na wazazi tunakuja wake. Hii fact namba 1.
Yes.
Bwana Ruba, una swali hapo?
Twende.
Yes.
Kabla hujaenda kwa mwanamke, Ruba ana swali eh?
Sawa. Sawa, niulize.
Ya, mimi nataka nisogee kidogo kutoka kwenye mambo ya mama na familia na wazazi. Wengi wanasema mahusiano yanaharibika sana kwenye kipindi cha uaminifu. Uaminifu umekuwa mdogo sana kwenye mambo ya mahusiano na ndio maana inakuwa chanzo. Hivi unaweza kutuambia nini kwenye hili swala labda?
La kwanza, uaminifu ni kwamba kitu ambacho nakiangalia, ulioa mwanamke wa namna gani au mwanamume.
Ndio.
Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo uaminifu unategemea yule mtu ulipombeba.
Uaminifu.
Je, ulivistadi hivyo vitu kwanza?
Okay.
Je, hawezi mtu kupoteza uaminifu ghafla katikati?
Okay.
Si ajabu tangu zamani mnaoana huyo mtu hakuwa mwaminifu. Jambo la kwanza pia lazima, kila siku mnagombana, kila siku unamkamata na msichana, unang'ang'ana tu.
Upo.
Leo mara kwenye simu, my darling, my darling. Wengine kwenye simu anaita huyu chungwa au bakali au nani, kumbe ni ukienda kupiga ile simu ni mwanamke.
Chungwa ndio. Fenesi.
Kwa hiyo kiswala kitu ili wewe uone hawa mume wangu anaga wasichana kwenye simu.
Ah, yani ameandika neno jingine.
Na jambo linalofanya mtu asiwe mwaminifu, anaye Mungu ndani.
Okay.
Anaye Mungu. Na hakuna mtu kusema eti oh, uokovu na Mungu ni wa wote wenye mwili.
Safi.
Kwa hiyo tunaamini kila mtu anatakiwa awe hofu ya Mungu. Ukishaoa ni kifungo. Lazima ujue kabisa ukienda nje ya ndoa umemkosea Mungu.
Kwa kutokuwepo na kwa Mungu ndio watu wanakosa uaminifu.
Yes, yes. Bila kuwa na Mungu nani atakusaidia?
Okay.
Nani atakwambia hii ni dhambi? Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukusaidia kwamba hili jambo unapolitenda sio sawa. Kwa hiyo na wengine wasichana kubabia, mara nyingi katika hili wanaokosea ni wasichana kuingia kwa mtu ambaye sio wa kwake.
Okay.
Kwa hiyo matokeo yake kwa sababu mwanamume wakati mwingine au hata yeye na hata wanaume siku hizi haoi bila kuangalia huyu namtoa nyumba gani.
Hili swala la uaminifu hilo. Okay. Okay, sasa.
Namtoa ukoo gani? Ana nini? Kitu ambacho wewe umeoa vitu sasa.
Ndio.
Hujaoa mwanamke.
Okay.
Na ujui hivyo vitu alipata wapi msichana.
Ndio.
Ufuatilie. Na kwa hiyo uaminifu ndilo tunda pekee linaloweza kufanya ndoa ibaki. Na hasa ukiwa unamjua Mungu. Mungu atakusaidia kuwa mwaminifu. Kwa sababu haya macho yakitizama msichana, kila mwenye mguu mzuri unasema ni wa kwako.
Okay. Ndio, ndio.
Kila mwenye macho mazuri.
Yaani yule aliumbika vizuri basi.
Kwa hiyo tamaa, tamaa, yeah.
Inakuingia. Inakuingia.
Tamaa iwe ya mwili iwe ya na mwili kuutiisha. Mwili huu unataka vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo usipoutiisha mwili ukaangalia, je, hili jambo ninalolifanya linamletea Mungu utukufu? Linaniletea sifa yote? Mimi kwa mfano, kuna watu nilikuwa nawaambia, mbona mimi sitongozwaje? Hivi naongea hivi tunaona tangu nikiwa na miaka mingapi sijawahi kuwa na tatizo.
Okay.
Nilipoingia kwenye ndoa, niliamini nimeolewa, kwa hiyo mambo yote nikafunga.
Sawa. Okay. Yamekwisha hapo, sawa. Haya, msikilizaji, kama kuna swali lolote tuandikie kupitia 0783 882266 0783 882266. Sasa tuko na mtumishi wa Mungu Dr. vile vile, na aliwahi kuwa wanasema ni RC, si ndio eh? Ni DC. Ah bwana, nachanganya tena, mkuu wa wilaya, mbunge, na utatumwagia zile CV zako baadaye pale.
Nimeshawahi kuwa mbunge
Kumradhi msikilizaji, kuna tofauti unajua kati ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
sana, kubwa mno.
Kwa wilaya DC. Sasa Ruba ana maswali mengi sana. Kabla kwenda kwa mwanamke hapo, umesema umetuandalia somo nyingine kwenda kwa mwanamke sasa.
Mwanamke anavyotakiwa ndio.
Sasa Ruba Official, hebu tuende tukamsikie mtumishi anatuambiaje kwa mwanamke baada ya mwanaume huyu mwanababa. Twende sasa kwa mwanamke tusikie iko vipi, alafu tutakwenda vizuri. Sasa msikilizaji, kama una swali lako labda kwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa, Dr. Mchungaji, unaweza tuandikie, maana kuna wengi wanapiga. Sasa ukipiga Unaharibu. Wewe tuandikie kupitia 0783 882266, tuandikie kama kuna ushauri, kuna nini unataka pia hapo inakuwa nzuri. Karibu sasa mtumishi, twende kwa upande wa huko.
Yeah. Ukienda Zaburi 45 ule mstari wa 10, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Yaani binti, unapokuwa umeolewa unatakiwa kuwasahau watu wa nyumbani kwenu.
Okay.
Sikiliza, mabinti wengi kila Jumamosi anataka kwenda kwa mama.
Ndio.
Jumapili anaenda kwa mama.
Sema mama. Mama sema wapone kwanza.
Yani mimi mama kitu kizuri mi mama naenda saa zote mama mama, haupati mume apate hata nafasi ya kuongelewa.
Nimemisi mama. Mimi napata nafasi wapi?
Mume anapata nafasi wapi? Unasema wasahau watu wa nyumbani kwenu, uambatane na mume wako.
Ndio. Na mumeo.
Na kitu cha kwanza mume unamshirikisha. Kuna wanawake wengine yeye kila kitu ni kwa mama, anasahau kwamba hata huyu mume ana mama.
Hatushirikishi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitendo kinacholeta pia shida, wewe kila siku ukipata kitu kizuri cha mamako lakini unasahau kwamba huyu mama aliyekuzalia chema anategemea sana mwanamke.
Kwa mama. Msaada.
Maana mwanamke kama utajali ile familia ya mume wako, mwanamume sio rahisi ku mama mama walio wengi.
Umeona sasa? Ndio kweli.
Sasa na watakaojali mama mama, ina maana wewe uchukui nafasi yako.
Kweli.
Kwa hiyo matokeo yake atalemalia kule na watampa mke mwingine. Utasikia huyo mwanamke gani bwana?
Hafai.
Kwani afai wala hatukumbuki kazi kila siku kwa mama.
Hatukumbuki. Ndio. Kwa mamake.
Kwa hiyo unatakiwa kubalance kwamba wewe na mume wako mambo mengi mpange kwa pamoja, yanayohusu wazazi wako, yanayohusu wazazi wake.
Ndio. Batuli Miraji upo? Ehe. Sasa tatizo jingine ambalo mama hapa anatufafanulia mtumishi wa Mungu ni kwamba ukiacha kina baba, kina mama pia wenyewe wamekuwa wakienda upande wa kwao peke yao. Wanasahau upande wa wakwe, lakini pia wa mume wake yule aliyekuwepo pale, bwana mambo umekwendaje? Uelewa Batuli Minhaji hapo eh? Sasa Ruba, kuna swali lako ile ambalo ulikuwa nalo, takuwa saa mzuri. Anasema anaitwa Good Luck. Swali lake kwa mtumishi, kwa nini wanawake wengi hawaangalii upendo, wanaangalia pesa hata kama ni mtu wa kidini? Hii tatizo linakuwa wapi? Lakini mwingine leo nimefahamu vizuri kwa nini tunashindwa kuendana katika masuala ya ndoa. Dionis wa Mahina Mwanza, tuko pamoja sana mpaka tamati. Sawa, nyingi zimeandikwa, tutakuja kusoma pia baadaye. Nimemwona anasema Mkumuka wa Mloka, nini masharti ya ndoa? Yeye ameuliza hivyo. Sasa hii ni mada kabisa hii. Hii ni mada mtumishi.
Mada mpya kabisa.
Masharti ya ndoa. Na mimi siku tuiweke vizuri, alafu tukaja nini masharti ya ndoa.
Ya ndoa sawa.
Yeye ameuliza kutoka hivyo Mwanza. Karibu, karibu Ruba.
Swali moja muhimu nataka niulize. Mtumishi, mimi nauliza, kuna tofauti kubwa sana tukikaa nyumbani tunaambiwa wale watu wa zamani walikuwa wanadumu kwenye ndoa, lakini wa sasa hivi ndoa hazidumu kabisa. Nataka unipe tofauti ya ndoa za zamani na sasa hivi, na kwa nini zamani ndoa zinadumu. Kama wewe nikikunukuu unasema una miaka 30 na ngapi kwenye ndoa?
Na miaka 34.
Miaka 34 kwenye ndoa eh? Lakini siku hizi ndoa zinavunjika, na zikivunjika utasikia ndoa za sasa hivi hizi. Tofauti ya ndoa za zamani na sasa hivi niko wapi?
La kwanza kilichoharibu ndoa za sasa hivi mitandao.
Okay.
Watu wanataka kuiga mambo ya watu wengine.
Mitandao.
Tulipokuwa sisi tunachumbiana, tulikuwa sio vitu. Mimi nimeolewa na mume wangu akiwa na kochi mbili, kochi na viti viwili, na jiko lilikuwepo sufuria kama tatu hivi na kitanda ndo nilichokikuta yuko na.
Koti mbili. Kochi viti. Okay.
Lakini mimi nilimpenda mume wangu, nilimpenda na yeye alinipenda.
Lakini umeona? Batuli.
Sasa kitu cha leo kinachoponza watu wengi, kwanza hawamtangulizi Mungu.
Okay.
Hata hao unaosema kwamba eti ni wa Mungu, sio wa Mungu. Wa Mungu hafanyi kitu kinyume na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kwenda kanisani au msikitini hakumaanishi wewe ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Matendo yako ndio yanamuonyesha Mungu.
Ndio anamuonesha Mungu.
Na hivi tunavyoongea, wako watu ambao wanamsikiliza Mungu, wako watu ambao wanaongozwa na Mungu.
Sawa.
Lakini mbaya iliyoharibu vijana wengi ni ile kuiga mambo ya watu wengine, na tunaendelea na tamaa badala ya kuangalia kesho.
Okay.
Anaona hivi vitu unaweza kufa leo. Mimi niliolewa na mume wangu ambaye alikuwa na kochi moja, kochi mbili. Leo hata makochi hatuna pa kuweka.
Eh bwana.
Lakini kama ningeangalia makochi, walikuwepo wenye makochi, walikuwepo. Na mimi bahati nzuri nilikuwa nafanya kazi kwenye ndege ya rais, nilikuwa nakutana na watu type nyingi, lakini moyo wangu ulipomwangalia niliona huyu ndiye atakuwa mume mwema.
Haya sasa. Unaona? Ni huyo huyo ndio chaguo.
Character pia. Je, unang'ang'ana na huyu mtu, unaviona vitu kabisa, unaona kabisa kwamba hii ndoa haiwezi kukaa, lakini nataka sifa, watu wasikie umeolewa na fulani, big wedding nini, yani ile. Lakini kama utakaa ukatulia, ndoa ya zamani na leo hakuna tofauti. Watu ndo wameshindwa kutembea na Mungu.
Watu wameshindwa kutembea na Mungu. Ndoa haina utofauti, ndoa ni ile ile
Ile
Sawa, mimi niko hapo hapo kidogo mama, kwa sababu unakuta kuna wazazi baadhi, unakuta familia kwamba mwanae anavyoona alivyomsomesha anaenda kuolewa, kama mfano alivyotolea kwamba mwanamume wako aliokuoa wa kawaida sana, na ulikuwa wewe katika stage kubwa sana.
wa kawaida.
Hivyo wazazi nao si chanzo kwamba unampeleka mwanaume huyu hapa kwa matakwa yake tu akakwambia huyu hapana, ila ukahisi ni mtu sahihi.
Ninachojaribu kusema hapo ndo maana Mungu najaribu kuona kwamba wazazi wanaweza kuchangia sawa, lakini pia umemleaje mwanao?
Ndio ile tunasema nani alaumiwe? Okay.
Kulaumiwa sio mzazi. Kulaumiwa sio mzazi, kwa sababu kuna watoto mnamkataza hata mtauana, mtapigana.
Bwana huyu hapana.
Huyu mwanangu afaye, atakwambia nani kakwambia unaolewa wewe, naolewa mimi.